Hello everyone, assalamu alaikum. Karibuni Aisha's Kitchen. Na leo tunaangalia jinsi ya kutengeneza juice ya carrot na machungwa ambayo ni very healthy. Natumai mtaipenda. Kama huja subscribe, tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe ili usipitwe kabisa na video zangu kila nikipost. Na hapa tuna machungwa, nimetumia machungwa matatu. Niliyamenya, nitayakata na kuyakamua ili nipate juisi yake. Na tuna karoti mbili, moja ya size kubwa na nyingine ya size ya kati. Na hiliki ndogo ndogo nimetumia za kijani, unaweza kutumia nyeupe. Na sukari nilitumia vijiko viwili. Kwenye blender tutaweka mahitaji yetu yote ambayo ni carrot, nilizikatakata vipande vidogo vidogo. Na juisi yangu ya machungwa nimependa kukamua kwa sababu sijataka kuongeza maji, lakini kama utapenda kuongeza maji utamenya machungwa yako na kuyatoa mbegu za ndani, utakata vipande vidogo vidogo afu utasaga pamoja na maji. Lakini itakuomba uchuje mbele ya kuserve. Nitaongeza na sukari, nimeweka sukari kipimo hicho kwa sababu machungwa yangu yako na kaukali. Nitaweka na hiliki, hiliki yangu nimeisaga. Nimependa kuongeza na barafu kwa sababu juisi yetu tunaitumia huo huo muda. Lakini kama uko na muda wa kutosha utaitengeneza afu utaweka kwenye fridge. Utasaga na kuhakikisha karoti zako zimesagika vizuri. Na licha ya kuwa hii juisi ni tamu, lakini tunajua kuwa juisi ya carrot ni nzuri kiafya, inasaidia kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na macho, inashusha cholesterol, vile vile kwa mama wajawazito, inafanya ngozi yako ina glow vizuri. Ukifanya mwezi mzima unakunywa juisi ya carrot, ngozi yako itakuwa sio ya kawaida. Na kama umesaga machungwa bila kuyakamua, huu ndo muda itabidi uchunge juisi yako kwanza mbele ya kuserve. Na juisi yetu iko tayari. Asante kwa kuangalia mwanzo hadi mwisho. Nina uhakika ukijaribu hii juisi utaipenda mno wewe na familia yako. Enjoy kwa wakati wowote na kitu chochote upendacho. Na pia like, comment na kushare kwa wapendao ili tuzidi kufaidi kwa pamoja. Bye bye.